Uwepo wako wende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusi, kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Wa mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Reverend na kanisa ya Bwana na viongozi wetu, Bwana asifiwe. Nimeimba huo wimbo manake tuko katika wakati ambao tuna Yesu atembee nasi. Nchi yetu imeharibika, uchumi umedhoofika, hali ya elimu imeharibika, hadi sasa watu wanakufa maji. Tunaomba Bwana Yesu atembee nasi. Nimeingia kuchelewa kidogo kwa sababu tulikuwa leo na mtaambiwa tulikuwa na mpango ya kwenda kanisa mahali pengine, lakini watu wakakuja wakavamia, na si kuvamia peke yake, mpaka wakashika watu wengine wetu, ati kwa sababu tulikuwa tumesema tunaenda kanisa wapi. Imefika mahala mpaka mambo ya kuomba ama kumtukuza Mwenyezi Mungu inakuwa ni hatia katika nchi yetu ya Kenya. Huyu mama huyu MP, hebu simama kidogo tafadhali. Nimemuona kwenye mtandao akipiga kelele sana. Alikuwa na mpaka invitation ya kuingia katika hiyo kanisa ya Methodist, amekatazwa kuingia. Mungu, enda. Hii nchi mahali tumefika inataka tujitolee sisi wenyewe. Ujitolee muhanga, kile ulicho nacho ujitolee wewe mwenyewe. Nikimaliza, when God wanted to deliver the children of Israel from Egypt, aliita Musa akamuuliza, uko na nini? Umeshika nini katika mkono? Kile ulicho umeshika sasa siku ya leo, kile ambacho umeshika, that is what God wants you to have to redeem this country. And redeeming this country and liberating this country is our sole and singular duty. And so we are praying that Mungu aende na viongozi wetu. Huyu Sakaja, wakati nyumba ilibomoka Huruma, yule mtu ambaye alikuwa anajenga hiyo nyumba alishikwa. Si mnakumbuka? Wakati nyumba ilibomoka pale Nyamakima, people were arrested. When a house went down in Ruaka, people were arrested. Sasa kumekufa watu maji as a result of offense of omission and commission, criminal negligence. Why can Sakaja be arrested? Kwa nini asishikwe na astakiwe kama wale wengine? In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mimi ni mwenye chama ama mimi ni halo, mimi ni mfuasi wa chama cha Wiper. Nimetoka pande ya Kirinyaga, ninaomba kiti ya Senate pale katika Kirinyaga. Ninaomba, tunaomba uwepo wako wende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Thank you, Bwana Njiru. Najua hawa watu wamesoma maneno mingi, ana connect yote na inaingiana. Sasa anaenda nasi na bado Mungu anatembea na sisi. Si hiyo ni sawa sawa? So with your permission, Your Excellency, nataka niseme jambo moja alafu niite Senator ndiye aite waheshimiwa.